Yangu mimi ndo kama nilivyosema. Yaani mimi sidhani kama kutoka kuna kitu kingine cha ziada. Sawa, unipe hela yangu ambayo uliichukua, mimi nirudi tu nyumbani. Hiyo hivyo tu.
Yasini, ulikofikia mwanangu ni mbali sana. Isho kudai nikurudishie hela yako ambayo nilichukua sijui nataka kurudi kijijini. Mwanangu usifike huko. Ili jambo ambalo lilitokea ni bahati mbaya mwanangu. Naweza sema ni pombe ambayo nilikunywa siku ile. Yaani sikudhamiria kufanya hicho kitu. Mimi naomba unisamehe mwanangu. Serious.
Kwa hiyo ni hali unaona unachokiongea upo sahihi kabisa. Hivi kwani mimi nikiondoka hapa nikienda zangu kijijini nikirudi nyumbani, mimi nakuharibia nini? Kuna tatizo gani mimi nikirudi kijijini? Wewe hapa mimi nakutinga, mimi nakubana, unashindwa kufanya mambo yako. Sasa mimi sitaki niendelee kuishi hivyo. Kwa nini niendelee kukubana bana kila siku? Eh? Maisha yako hivyo bwana. Yaani wewe cha msingi yani naomba tu unipe hela yangu uliochukua. Sawa? Uliochukua kipindi kile kwenye begi, unipe hela yangu mimi niondoke zangu.
Mwanangu sina nielewe. Yasini, unajua yani kwa jambo ambalo limetokea, sawa? Mimi sikudhamiria. Kama nilivyosema, ile ni pombe ambayo nilikunywa siku ile. Vinginevyo mpaka najuta kwa nini nifanye hicho kitu. Umeona? Kwa hiyo kwa tukio ambalo limefanyika mimi nakiri kosa na naomba unisamehe mwanangu. Wewe ni msiala wangu toka kitambo yani. Kama yani ukinikazia inakuwa sio fresh, umeona? Kwa hiyo mwanangu mimi nakuomba. Nisamehe mwanangu, sitarudia tena.
Ali, sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani usije ukawa unamkosea mtu makusudi kwa kutegemea neno msamaha. Yaani kwamba nikimuomba msamaha haya yataisha. Hamna kitu kama hicho. Unavomuomba mtu msamaha, uombe msamaha kutoka ndani ya moyo wako. So unamkosea mtu unategemea nikimwambia nisamehe atakuwa yameisha. Yanaishaje hivyo? Mimi nimechoka maisha ya kudhalilishana vile.
Yani kimsingi ilikuwa sio fair, lakini mimi naweza sema mwanangu ni pombe mwanangu, sio mimi. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe mwanangu. Usifike huko na kwenda.
Hivi unajua ukisema pombe, wangapi wanakunywa pombe lakini wanaishi vizuri tu? Kwa nini wewe unywe pombe ulete vurugu? Yaani unachokifanya wewe hapa ni kuisingizia pombe, lakini aliyekuwa anafanya hizo vurugu ni wewe, sio pombe. Na maneno yote unayoongea yanaonekana kabisa ni mtu ambaye anajitambua. Inakuwaje sasa hivi unakuja unasema pombe? Sikiliza, mimi sitaki kukutinga, narudia tena. Sitaki niishi maisha ambayo sijayazoea. Nahitaji kuwa huru na nataka nikuache huru pia ufanye mambo yako. Au vipi? Wewe niache tu mimi niondoke. Kwani tatizo ni nini? Kazi yenyewe mpaka leo bado hamna kitu. Kwani shida iko wapi? Niache tu niondoke mimi nikafikirie maisha mengine kijijini. Kwani watu si wanaishi tu kule?
Alafu shida yako ni yani toka utotoni uko vile vile. Yani uking'ang'ania kitu mwanangu, naomba unielewe. Sawa. Mimi mwanamume mwenzako jue. Wewe unachokifanya kwa tena ulikofika ni mbali mno, mbali mno. Hebu fikiria mwenyewe. Umekuja town hapa kufanya maisha. Afu leo urudi kijiji, utaambiaje wazazi wako? Utakuja useme kisa hali ndo kafanya mambo ya kijinga kiasi hiki, wakati mimi mwenyewe nakwambia mwanangu nijiteleza na naomba unisamehe, sitarudia tena. Nielewe basi mwanangu.
Ali. Yaani mwanangu, kama unayoongea yanatoka ndani ya moyo wako. Na unakiri mwenyewe kwamba sitorudia tena. Aisee, mimi nimekusamehe. Lakini naomba kitu kimoja. Naomba iwe mara ya mwisho, kwa sababu sijapenda, yani sijafurahi hata kidogo vitu ulivyonifanyia. Naomba iwe mara ya mwisho. Ukija tena kurudia vitu kama hivi, mwanangu, tutagombana.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja kama nilivyosema. Yaani naahidi kwamba sitarudia na kufanya ujinga kiasi hiki. Yaani sasa hivi tutajali kilichokuleta, mimi nitajitahidi ni hustle nitafute hiyo mishemishe ili na wewe ufanye mambo yako, au sio? Hiyo issue ambayo imefanyika siku ile naahidi itakuwa ndo yani ndo mwanzo na mwisho siku ile, sitarudia tena mwanangu.
Ah, poa. Mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja kabisa.
Kama unisamehe mwanangu, mimi nashukuru sana.
Mtoto kalala mpaka saa hizi. Sasa chai naweka ya kwangu tu na mdogo wake. Samia! Samia! Samia!
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Ya, mama tunaniita mimi.
Hapana. Namuita huyo mkubwa mwenzangu.
Shikamoo.
Marahaba. Hivi Samia, tabia gani lakini ulionayo? Msichana mkubwa namna hiyo unakuwa mvivu kiasi hicho.
Mama, kwani nimefanyaje?
Samia, umri wako unashindwa kuamka kufanya usafi ndani? Unashindwa kupika chai? Yaani kukupeleka kwenda kusoma sauzi ndio unakuwa mjinga kiasi hicho? Unatia aibu mwanangu.
Kwani mama kuna nini?
Unasema kuna nini? Unashindwa kuamka ukafanya usafi ndani? Unashindwa kupika chai? Unataka nani akupikia hapa ndani?
Yaani mama, kuhusu hayo maswala tutakuwa tunaendelea kugombana kila siku humu ndani. Tafuta tu mfanyakazi awe anafanya fanya hizi kazi ndogo ndogo.
Unajua Samia, nitakufumua vibao. Kazi ya mfanyakazi na wewe vinahusiana vipi? Vinaingiliana nini? Sasa nisikilize. Chochote nitakachokipika hapa ndani usikiguse, kwa sababu sasa imefika hatua umekuwa mtu mzima, lakini utanitia aibu hata mbele ya ndugu zangu, mbele ya rafiki zangu.
Basi mama, nisamehe kama tatizo chai, ngoja nipike.
Sitaki hata kukuona Samia. Toka haraka.
Basi mama, samahani mama, napika.
Toka haraka mbele yangu. Samia, toka mbele yangu. Sitaki kuiona sura yako hapa. Naomba ondoka.
Napika mama, hata usijali basi.
Unielewe? Samia, kwenda. Toto gani wewe?
Sasa.
Muone kwanza.
Ama hakika mimi ni zaidi ya mkulima. Yaani nimekubamba muda mwafaka. Na leo hamna cha kusingizia. Cha kufanya leo wewe ongeza tu budget. Maana walaji ndio tushaongezeka. Walaji tushakuwa wengi.
Alafu wewe kweli ni zaidi ya mkulima. Hilo usijali lishapita. Alafu wewe toka asubuhi sijakuona. Nikajua ulishaanza kazi, nashangaa kukuona muda huu.
Da.
Vipi? Au kazi unamaliza mapema?
Kusema kweli Sandra, kazi mimi bado sijapata. Na nilikuwa nakusubiri kwa hamu kubwa sana. Maana muda mwingi mwenyewe nakuangalia angalia hapa sikuoni. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiri kwa hamu kubwa sana juu ya ile kazi ulioni.
Usijali, nilishaongea na bosi wangu, kaniambia nikupeleke kesho ukaongee naye.
Kweli? Da. Sandra, wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani nakushukuru sana vile unavyonipigania. Yaani kwa sababu lakini Mungu atakulipa. Mimi nashukuru.
Usijali, hilo lishapita. Sasa hebu shika hii hela, nenda kajiandae. Ukishamaliza kule tunaenda beach. Si unajua leo weekend eh?
Wewe Sandra wewe. Mbona nani? Mbona hela nyingi sana hizi?
Hizo sio nyingi. Siku moja moja tunatakiwa kwenda kuenjoy.
Sawa?
Sawa, lakini uko bichi si ndio wanaendaga wazungu huko.
Ah, sio wazungu tu. Tena kwambie kitu, sisi wa Afrika ndio zaidi. Maanake kwanza hii ndio nchi yetu. Unajua tena?
Sawa, basi mimi niko ndani.
Haya, poa.
Sawa.
Mimi acha niwashe moto hapa.
Safari, safari, yeah, safari, safari, yeah, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa uwe utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia. Safari, safari, hey, safari, safari, hey, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa uwe utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia. Safari, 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 safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima